Ni matumaini yangu wapenzi watazamaji kwamba mupo salama. Sogea ili niwapashe mawili matatu yale ambayo yametendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Shirika la Infotrack limeweza kutoa kura za maoni, na katika kura hizo za maoni Infotrack inasema kwamba 1% peke yake ya Wakenya ndiyo inaamini Rais Ruto, kumaanisha 99% hawaamini Rais Ruto mpaka sasa hivi 2024. Nielewa wapenzi watazamaji. If Kenya has 50 million Kenyans, meaning 49 million Kenyans does not trust President Ruto. Jinsi ambavyo unaona hapo, shirika hilo liliweza kutoa maoni ambayo yanasema kwamba latest Infotrack poll shows only 1% of Kenyans trust President William Ruto and his executive. Yaani Infotrack inasema kwamba 1% ya Wakenya peke yake ndio wanaamini Rais Ruto pamoja na kamati yake ya mawaziri na wafanyakazi wake ambao wanafanya kazi upande wa State House, akina Farouk Kibet, akina Hussein Mohamed pamoja na wengine. Lakini 99% haiwaamini. Kuna wale ambao wataniuliza, je, hili shirika la Infotrack huwa wanapataje haya maoni ya Wakenya ambayo huwa wanatoa kura zao za maoni? Infotrack huwa inapita kote nchini, inaweza ikakuja ikakusimamisha njiani ikakuuliza maswali mawili matatu, iende kwa Mkenya mwingine, iende kwa Mkenya mwingine. So haya maoni ambayo wameweza kutoa ama hizi taarifa ambazo Infotrack wameweza kutoa ni taarifa ambazo waliweza kuwafanyia wananchi mahojiano, wakaenda wakaweka yale maoni pamoja, kisha wakatoa ripoti kamili. Na nielewe wapenzi watazamaji. But ladies and gentlemen, why do you think Kenyans does not trust President Ruto? Hata wewe sasa hivi watoto wako kule nyumbani wakuchukie, watakuwa na sababu ya kukuchukia. Mtoto hawezi akakuchukia without a reason. Hata wewe uweze kuchukia rafiki yako, hauwezi ukamchukia bila sababu. Kuna sababu ambayo itafanya mtu aweze kukuchukia, na hizo sababu ndizo tunataka kuweza kuangalia hapa, tuweze kuona ni sababu gani hizi ambazo zimeweza kufanya Wakenya ambao waliweza kutoa maoni kuelekea kwa Infotrack wakasema kwamba 1% peke yake ndio inamwamini Rais Ruto. Kile ambacho ninakuomba mpenzi mtazamaji, endapo unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, ukapiga subscription. Kisha fanya hivyo, utakuwa umejiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media, ili kipindi ambapo tunapakia matukio unayapata kwa haraka. That is the goodness of subscribing. The moment I upload a video, you be number one to receive it. Karibu tusonge mbele. Unahisi ni kwa nini 99% ya Wakenya haimuamini Rais Ruto? Unajua, wacha niweze kuchukua mfano ili niweze kuwaelezea haya. Kwenye mahusiano ama kwenye relationship, kitu ambacho kinafanya relationship inadumu ni kuaminiana. Unamwamini mpenzi wako kwamba ni mtu ambaye ni mzuri, ni mtu ambaye hawezi akanicheza, ni mtu ambaye hawezi akanisaliti kimapenzi. Yes, nimeamua kutumia hii example ndiposa tuweze kuelewana. Lakini ikiwa hamuaminiani, ni ishara kwamba nyinyi wote hampendani. Kitu ambacho kinafanya watu wanapendana Ni kuaminiana. Lakini the moment kuaminiana kunakosana kwenye mahusiano ama kunakosekana kwenye mahusiano, consider that relationship dead. Hata kwenye ndoa mbalimbali. Hata niliweza kuona anaitwa nani? King Kaka. Waliachana na Nana Owiti siku ya Jumanne tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2024. Na hii si porojo. Watu waliweza kutoa taarifa kwenye mitandao ya kijamii. Kuaminiana kulikosana hapa. Kuaminiana kulikosana, and that is why waliamua kutalakiana. Unahisi ni kwa nini wananchi wameweza kukosa imani naye Rais Ruto? Number one, it is because of lies. Uongo. Imefika kipindi ambapo Rais Ruto anasimama hata kana kwamba yuko na point ambayo itajenga taifa letu la Kenya. Wakenya wanajua kwamba ni uongo. Unajua kuna kitu kibaya kwa familia yako, wewe baba, wewe mama, watoto waanze kukuita wewe ni muongo. Mfano, uliweza kumwahidi mtoto wako kwamba ikifika ama ukikaa number 1 nitakununulia zawadi. Mtoto anajitahidi, anakaa number 1 kwa darasa, unakosa kumpa ile zawadi. Anaanza kusema kwamba dadi ama mami ni mtu ambaye ni muongo, ni mtu ambaye hasemi ukweli. That is the situation William Ruto is. Anazungumza kitu kinapatikana ni cha ukora. Sijuzi Rais Ruto alisema kwamba ametumia shilingi milioni 500 na amezituma kuelekea Marekani ili Grammys Awards ziandaliwe hapa nchini Kenya. Kipindi ambapo uchunguzi umeweza kufanyika, hizo pesa hazikutumwa kuelekea Marekani, wala hilo shirika la Grammys halipokei hela. Kipindi ambapo nawaambia wananchi kitu alafu kinapatikana kwamba ni cha uongo, wananchi kukuamini inakuwa ni vigumu. President Ruto aliweza kuambia wananchi kwamba atawaundia ajira. Hizo ajira hakuna. Kitu ambacho naona anawaambia wananchi walipe 180,000 awapeleke Dubai waende kufanya kazi. Hiyo sio kazi ambayo ameweza kuiunda. Hizo kazi za kutuma kina ndugu zetu, dada zetu kuelekea Dubai, Qatar, Saudi Arabia zilikuwa tokea kitambo. Agents walikuwa tangia kitambo. Na nielewa. Agents walikuwa wanaitisha Wakenya shilingi 70,000, shilingi 50,000, wanawachukua Dubai. Lakini sasa kitu ambacho William Ruto ameweza kufanya, amechukua serikali yake imeanza kukua agent. Sasa badala ya kuitisha zile pesa ambazo zilikuwa zinaitishwa hapo awali kwamba ni shilingi 50,000, sasa hivi wanakuomba shilingi 150,000, 180,000 ndiposa wakuchukue kazi. Hizo sio kazi ambazo ameweza kuwaundia wananchi. Aliweza kuwapea wananchi ahadi nyingi. Atawaundia barabara, hajaweza kuunda. Kumaanisha uongo ambao Rais Ruto anazungumza umefanya wananchi kupoteza imani na yeye.
William Samoei Ruto. Ni nini nasumbua huyu jamaa? Azina amemaliza tu 1 year. Na ashakuwa mzigo. Ndio maana kila saa ako juu ya gari. Sakayo. Sakayo. Sugar. William Ruto ni muongo, kila mtu anajua. As in, hii ni fact, kila mtu anajua. William Ruto ameambia Wakenya uongo, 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 but kuna uongo moja ambaye amesema kubwa kuliko uongo zingine zote. Zote, zote, zote. Na hiyo uongo ni ati anapenda Mungu.
William Ruto hapendi Mungu. William Ruto anapenda mapasta. Kiangalia Charlene Ruto amewekelewa mkono kwa forehead mpaka nywele imeisha.
Sababu number 2, it is because of misplaced priorities. Rais Ruto amesahau yale ambayo Wakenya wanahitaji yaweze kutimizwa, kama vile vijana wapate kazi, kama vile ushuru upunguzwe sasa hivi wakati ambao uchumi si mzuri, kama vile kuweza kuhakikisha kwamba hawaumizi Wakenya vile vile ikiwa ikifikia kwenye kitengo cha kuwatoa ushuru. Wakenya sasa hivi wanataka elimu ikue sawa, ipatikane vizuri, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa kesho. Lakini Rais Ruto amefanya mambo yamekaa magumu, ajira zipatikani, elimu imekaa bei ghali, hata usome sasa hivi hakuna kazi. So those are the misplaced priorities. Badala ya kuweza kushughulikia hayo, mara unasikia ameweza kutuletea kitu ambacho kinaitwa sijui ni livestock vaccination, kuchanja ng'ombe, kuchanja mifugo. Mara unasikia ametudanganya eti ametuma shilingi milioni 500 kuelekea Marekani ziende kuunda kitu ambacho kinaitwa Grammys Awards. Those are the misplaced priorities. Wanapiga siasa kila kukicha. Those are the misplaced priorities. Wanapaswa kuweza kutufanyia kazi. Kitu kingine ni kuweza kuwalazimishia Wakenya kuchukua kitu. Kama sasa hivi Wakenya wamekataa ng'ombe wasidungwe sindano, vaccination. Lakini sasa yeye analazimisha. Unajua kitu cha kulazimisha, unakuta kwamba mwananchi anauliza kwamba hichi kitu kweli ni kizuri ama ni kibaya? Mbona mtu ananilazimisha nichukue? Umaienda mahali mtu akakupea maji ama mtu akakupea soda, anakulazimisha kunywa kunywa, hata wewe uwezi ukakunywa hayo maji. Unaanza kushuku, mbona analazimisha nikunywe? Na nielewa. Sasa unakuta kwamba imani ya Wakenya na Rais Ruto imeweza kukosekana kwa sababu anawalazimishia kufanya kitu ambacho ama kupenda kitu ambacho hawataki. High taxation, overborrowing, no development. Rais Ruto anakopa lakini hakuna maendeleo. Rais Ruto anakopa, hakuna barabara ambazo zinaundwa. Hiyo inafanya wananchi wanapoteza imani na serikali ambayo iko mamlakani. Na kipindi ambapo wananchi wameweza kupoteza imani na serikali ambayo iko mamlakani, usije ukashangaa wananchi wakikataa hiyo serikali katika uchaguzi ujao. Sijui wazo lako ni lipi? Je, wewe unaamini serikali ya Bwana Ruto